Neno la Bwana katika andiko la Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 7. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba hivyo apandaye si kitu wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Zaburi 34 na mstari wake wa 19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya na yote. Waibrania sura ya 11 na mstari wake wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Luka sura ya 12 na mstari wake wa 40, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba ninyi nanyi hamna budi kuwa tayari, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja saa msiyotazamia. Nahumu sura ya kwanza na mstari wake wa 7, maandiko yanasema ya kwamba Bwana ni mwema, kimbilio wakati wa taabu, watunza wale wanaomtegemea. Waibrania sura 12 na mstari wake wa kwanza, neno la Bwana linasema ya kwamba kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, basi na tuweke kando kila kitu kinachotuzuia na ile dhambi inayotuzinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu. Methali sura 6 na mstari wake wa 5, maandiko yanasema ya kwamba jiweke huru kama paa kutoka mkononi mwa mwindaji, kama ndege kutoka mtego wa mwindaji. Methali ya 14 na mstari wake wa 32 hadi 33, neno la Bwana linasema ya kwamba waovu huangamizwa kwa matendo yao maovu, bali hata katika kifo wenye haki hupata kimbilio. Hekima hukaa katika moyo wa mwenye ufahamu, bali haijulikani miongoni mwa wapumbavu.